Serikali imeshauriwa kuhakikisha inashirikiana na watafiti mbalimbali ili tafiti hizo ziweze kusaidia kuboresha kanuni na sera za viwanda na biashara, jambo ambalo litasaidia kukuza sekta ya viwanda na biashara nchini. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wadau wa sekta ya biashara na viwanda pamoja na watafiti walipokutana kwa ajili ya kujadili sera na fursa zilizopo katika sekta ya viwanda na biashara, mkutano ambao ni sehemu ya mradi wa Ujirani Mwema ambao umelenga kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa taasisi inayojikita katika kutoa elimu na kufanya utafiti kuhusu uwezeshwaji wa kiuchumi kupitia biashara huru na ubadilishanaji wa maarifa Liberty Sparks, Evans Exaud, amesema kuwa mkutano huo ni muhimu katika kutoa mapendekezo yatakayosaidia kushughulikia changamoto na fursa mbalimbali ndani ya biashara ya uzalishaji wa viwanda.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Unapoona kwamba Tanzania imeshuka katika viwango, kwa mfano viwango vya dunia, especially ukilinganisha na nchi zingine kama Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zinginezo, maana yake kuna changamoto katika mifumo yetu, hasa mifumo ya kisera na mifumo ya kikanuni na kitaratibu. Na kunapotokea changamoto zozote ambazo wafanyabiashara wakiwa wakizilalamikia, maana yake automatically kuna mahali kuna shida, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hizo shida zinaondoka. Nia yetu ni kuona wafanyabiashara wanafanya biashara hasa nje ya kimipaka, maana uchumi wa nchi yoyote unategemea biashara, maana bila biashara hakuna maendeleo. Kwa hiyo tunategemea ripoti zetu zimekuwa tukizishare kwa kupitia wizara, lakini pia kupitia wabunge. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba yale mapendekezo ambayo sisi tunasimama kama sehemu ya wadau, mapendekezo ambayo wadau wanayaleta yanafika kwenye wizara husika.
Naye mtafiti kutoka Liberty Sparks, Profesa Samuel Wangwe, amebainisha kuwa mojawapo ya changamoto kubwa zinazokabili biashara ya kuvuka mipaka ni sheria na kanuni zinazohusiana na biashara ambazo hazijawekwa vizuri kuhakikisha wafanyabiashara wanapata mazingira bora ya kufanya biashara.
Biashara hii kuweza kuwa na regulations, kanuni na sheria ambazo zinaifacilitate, yani zinaiwezesha kukua badala ya kuikwaza. Kwa hiyo hapo zikikua zinakuwa na uhusiano mzuri na uzalishaji. Unaweza kuwa kilimo, unaweza kuwa wa viwanda, unaweza kuwa wa mining.
Nao baadhi ya wadau wa masuala ya biashara na viwanda waliohudhuria mkutano huo wameeleza changamoto wanazokutana nazo.
Kikubwa ni mfumo wa kodi ambao hausomani, hasa swala la VAT. Cha kwanza, mfumo wa kodi usomane. Itapelekea sisi tukafanya biashara katika nchi moja, Tanzania ikawa na mfumo mmoja, aidha waweke asilimia 18 pamoja au 15 pamoja, ili iweze mnufaika atakayenunua Zanzibar aone sawasawa na aliyenunua hapa Tanzania bara kwa mkoa wowote, iwe ni kitu kimoja.
Changamoto ambayo tumegundua mpaka sasa nahisi ni ukosefu wa elimu. Kwa hiyo kama chama tumekuja kuwapatia elimu na mafunzo mbalimbali, na tuna grupu ambayo tumewaweka, tuko Tanzania nzima. Tuna grupu ambao mpaka sasa tuna wanachama zaidi ya 600. Katika hilo grupu tunawafundisha namna gani ya kuboresha bidhaa zao ili zilingane na ubora na kukidhi mahitaji na matakwa kama wafanyabiashara wengine.
Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Daily News Digital, Instagram, X na Facebook. Leila Mary, Daily News Digital.